E bwana, kimenuka tena huku, kimenuka tena, tumepokea tena taarifa. E bwana, hii ni taarifa inayohusu sekeseke na heka heka za Loliondo na Ngorongoro. E bwana, ni lile sakata la kuhamisha watu katika makazi yao kama ambavyo ilikuwa ikiripotiwa siku za hivi karibuni, na serikali kutupiwa lawama kuwaonea Wamasai, kuwanyanyasa wananchi hao kwa kutaka waondoke katika maeneo hayo, japokuwa serikali yenyewe mara kadhaa ilikana na kusema kwamba haikuwa na lengo baya wala lengo la kuwaumiza ama kuwaondoa kwa hila ama kwa kulazimisha wananchi hao. Leo ni vuta ni kuvute nyingine. Waziri Mkuu aeleza kwa kina ni nini kinaendelea mpaka sasa. Sasa ukae kwa kutulia ujue ni nini kinaendelea mpaka sasa hivi huko Loliondo. Yaani ndugu yangu, ni pata shika, ni nguo kuchanika, wamefikia wapi? E bwana, ni heka heka.
Na kuwapa maneno wale wote ambao wanadhani kwamba zoezi hili lina dosari dosari nyingi, kwamba zoezi hili halina dosari hata chembe. Tunajua watu wanachanganya mazoezi haya mawili, hili la huku Ngorongoro na lile pale Loliondo. Haya ni mambo mawili tofauti kabisa, na mazoezi haya yote mawili hakuna Mtanzania aliyo kwenye maeneo haya aliyepata madhara hata tone. Nataka nirudie tena kwamba mazoezi haya mawili, hili la Ngorongoro na lile la Loliondo, ni mazoezi mawili tofauti, na mazoezi haya yote mawili, wananchi walio kwenye maeneo haya hakuna hata mmoja anayepata madhara. Naamua kurudia haya mara mbili na sheneza kauli ya waziri kwamba ziko taasisi za watu binafsi, yako mashirika ya kimataifa yanayofikiria kwamba serikali ya Tanzania haitendi haki kwa Watanzania wake. Hilo sio kweli, na kwa kuendelea kushikilia msimamo huo ni kupotosha umma wa wanadunia kwamba Tanzania ati haifanyi haki katika hili. Nianze na Loliondo. Kule Loliondo tuna eneo linalokaliwa na wananchi lenye vijiji 14, lakini eneo lile lenye vijiji vile 14, kutoka kijijini umbali wa kilomita kuanzia 12, huko kuna ile korido inayotumika kwa mazalia ya wanyama wanaoishi kwenye ukanda huo, wanakuja Ngorongoro, wanaenda Serengeti, wanaenda nchini Kenya, wanazunguka hivi, na eneo lile ni mazalia, na eneo lile ndio wanapata maji, eneo lile nao wanapata kula. Ukiliondoa eneo lile, hakutakuwa na maeneo ya kuzalia wale wanyama. Kwa hiyo hakutakuwa na wanyama wasipozaa, lakini hawatapata chakula, hawataweza kunywa maji. Tunatambua wananchi wa vijiji hivi 14 wao ni wafugaji, wana eneo hili la urefu huu, umbali huu wa kilomita hizi zote hizi, ambako pia nako ziko nyasi zinaweza kuwa zinatosha, zinaweza kuwa hazitoshi, lakini kwa idadi ya mifugo kama ni ya Watanzania tu, hili eneo linatosha. Naomba nirudie tena, kama ni mifugo ya Watanzania tu, eneo lile linatosha. Lakini nimesema inaweza kuwa inatosha, inaweza kuwa haitoshi, kama tu wananchi wale na mifugo yao wao wenyewe tu inatosha. Lakini kama haitoshi, serikali tuna maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tusimamie kutosha kwa mifugo ile ya Watanzania kwa malisho, maji, ili waendeshe shughuli zao za mifugo.
Kwa nini tuimarishe maeneo haya? Ili yale maeneo yenye lile bonde linaloleta tija ya mzunguko wa wanyama hawa libaki kwa ajili yao. Na kwa kufanya hilo, si kwamba huku wananchi watakosa huduma nyingine, lakini tunajua kulikuwa na mapungufu. Nini serikali inafanya? Tunachimba visima na tunaendelea kuchimba visima vitakavyotosha kutoa maji yatakayotumika kwa wananchi wale, kwa maisha ya kila siku, lakini pia kwa mifugo. Tunajenga mabomba ya matumizi ya maji hayo kwa matumizi ya binadamu, lakini tunajenga majosho ambayo ng'ombe, mifugo yetu itakuwa inapata kuoga. Tunajenga mabakuli ili mifugo hiyo ipate kunywa, lakini huduma hiyo ni kwa ajili ya mifugo ya Watanzania walioko pale na kwa idadi ya mifugo yao. Tukiongeza mifugo kutoka kwingine popote haitatosha. Tulichofanya sasa ni kutambulisha kwamba huku ni kule ambako wanyama wanazalia na wanakunywa maji. Ile eneo lililobaki lote hili ni la wananchi, na eneo hilo lililochukuliwa ni dogo kulinganisha na eneo lililobaki kwa ajili ya matumizi ya maisha ya kila siku ya wananchi. Kwa hiyo kule, pamoja na kuweka zile alama za kutambulisha, hakuna hata kijiji kimoja kilichovunjwa, hakuna hata mwananchi mmoja aliyeondolewa, na hakuna mwananchi hata mmoja aliyeguswa. Na hata hawa waliosema wamepigwa, wameenda Kenya, mpaka leo hawajarudi huku, si ndio kwao? Tumeona watu wamechomwa visu mgongoni, hawajarudi, lakini huku si ndio kwao? Na serikali yetu sisi tuna hospitali, tungeweza kuwatibu kama ingekuwa wa vijiji vile. Nataka niwaambie kutoka pale vijijini mpaka kule ni mbali mno, na kule ni porini. Mimi nimeenda mwenyewe. Kwa hiyo lile ni zoezi tofauti na wananchi wako salama. Yawezekana kunakuwa na mapungufu kwa sababu ya wigo huo mpana walikuwa wanautumia zamani. Serikali iko pamoja na Watanzania wenzetu. Hizo changamoto zinaelezwa na viongozi wa serikali wa maeneo hayo, na ndio kwa sababu serikali leo inapeleka huduma hizo, na tutashirikiana nao kuhakikisha kwamba wanaendesha maisha yao bila kuwa na changamoto za kuzidi kiasi. Lakini changamoto haziishi, isiwe ndio dosari ya kutusema mpaka huko nje. Nataka niwahakikishie wananchi wa kule Loliondo, serikali iko pamoja na wao, na maelekezo tuliyopata na Mheshimiwa Rais, tusiwatupe mkono, tuhakikishe maisha yao kila siku ya shughuli zao za mifugo inaendelea. Tutapeleka maafisa ugani ili wahakikishe wanawasaidia wafugaji wale kufanya shughuli zao. Zoezi nambari 1. Kama ziko changamoto, wizara zipo, iko wizara ya maliasili, iko wizara ya mifugo, iko wizara ya maji, iko wizara ya kilimo. Kila siku panapotokea changamoto, mawaziri wenye dhamana, makatibu wakuu, wakurugenzi watafika popote nchini, na hapo pia watafika kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania wenzetu. Kitendo chenu cha kufanya maamuzi ni somo kubwa kwa waliobaki. Mheshimiwa mbunge, umekuwa mbunge miaka 10 na mimi nimekaa na wewe miaka 5 bungeni. Huku ulikuwa kwenye nyumba kubwa, tena unajua ulijenga ile kwa kukiuka sheria, lakini umejijua kwamba sasa jamani, kumbe nilikuwa nakiuka sheria. Nyumba ile kubwa umeamua ile nyumba ivunjwe, sio jambo dogo. Utakuwa umepima na umejua faida za maamuzi yako mapya. Nataka nitoe wito kwa mliobaki, mumuige, mfate Mheshimiwa Telele ambaye pia ameishi na nyie kwa miaka mingi, amekuwa mbunge, amekuwa mtumishi wa serikali, amekuwa naibu waziri. Maamuzi yake haya wala sio mchezo, ni kwa sababu anakokwenda hajapoteza kitu.
Anapata eneo na bloko kubwa. Majengo yenu tumewapa fidia, Mheshimiwa Lutelele. Hiyo pesa ulionayo ukiamua kwenda kujenga huru, jenga jumba unalotaka, hata kama ni la ghorofa, nenda kajenge Msomera. Na umetoa ujumbe hapa kwa wenzio kwamba jamani, mliobaki huko tumieni fursa hii. Leo tunahama kwa hiari, leo tunahama kwa hiari. Fursa, tumieni fursa hii, tumieni fursa hii. Najua kuna makundi ya watu yanawazungukia kuwatisha, na tunawajua, lakini sisi tumesema watu wamejiandikisha kwa hiari. Wanakuja wanadanganya vitu vingi, wala msiwasikilize. Yeye kama hataki kuondoka asubiri tu huko huko, asubiri tu, asubiri tu, asubiri tu. Mimi ninachosema ni kwamba nia ya serikali ni mzuri na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni mazuri kwamba ndugu zetu hawa wakapate hizo fursa. Na nataka niwaambie, tangulieni na mimi nakuja, nitakuja kuwatembelea, nitakuja kusikia mmepokelewa vizuri, wala hakuna shida. Leo mmepata fursa, aliyetaka kuondoka na basi zake zamani, malori yapo, na kama kuna kitu kimebaki wewe sema tukabebe kilichobaki. Magari yapo na serikali itakuhudumia. Mifugo ndio hiyo tunaondoka nayo. Ukifika pale mpaka jioni sana itakuwa imefika, atakutembeza jioni jioni, mchana sio akapigwa jua, wafike pale salama. Na tunashukuru mno, awamu zote nne hatukupoteza ng'ombe, hatukupoteza ng'ombe wa mtu. Wote wamefika salama, wamefika na wamekuta tumewatengenezea maji, wanapata maji pale, wanazunguka zunguka huku, unakabidhiwa nyumba, basi baadaye unawasogeza, maisha yanaendelea.